Obama unajua ni mchali smart sana huyo. Sio kila mtoto unayemuona mtaani labda ukajua sio smart. Kwa hiyo ana dream zake na amesikiliza kuweza kusaidiwa, ameenda shule. Kijana mwingine unaweza ukamchukua hivyo afu akatoroka shule.
Lakini nashukuru Mungu amenisaidia. Sasa hivi siwazi marafiki, naweza kutafuta future yangu ya mbeleni. Na mimi hapa nilikuwa namwombea sana Mheshimiwa Paul Makonda azidi kuishi miaka mingi. Kwa sababu isingekuwa yeye sasa hivi mimi nisingefika mahali hapa.
Anajulikana kama Joshua Kelvin Obama. Kwa mara ya kwanza kabisa miaka kadhaa iliyopita alitrend kupitia Kiswahili TV akiwa ni miongoni mwa watoto wa mtaani ambao walilishoga chakula na msanii Fidovato. Lakini mara ya pili alitrendi katika mitandao sana ni pale alipopatiwa msaada wa kwenda shule na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, na alipelekwa katika shule za ufundi. Na this time Obama amerudi Arusha, ni kipindi cha likizo. Kiswahili TV tumekutana naye kupiga stories za hapa na pale. Kwa hiyo nikukaribishe tu wote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Jina langu mimi naitwa Deco B. Obama, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, unaendeleaje bana?
Salama, tunamshukuru Mungu. Ndio.
Umekuja lini Arusha?
Sasa hivi na kama wiki 3. Ndio.
Arusha umekuja kufanyaje?
Nimekuja kwa ajili ya likizo. Ndio.
Uko likizo?
Ndio.
Masomo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu. Ndio.
Tupe kidogo feedback. Baada ya kwenda shuleni masomo yalikuwa yakoje? Mazingira pia tunajua ulikuwa una enjoy sana mazingira yale.
Ndio. Kwanza kabisa mimi nikianza kumshukuru Mungu kwa kunikutanisha na watu leo hii mpaka sasa hivi na kwa kuniamsha salama, siumwi, sifanyi nini, ni jambo la kumshukuru sana Mungu. La pili, namshukuru sana Mungu kwa kunifungulia milango mpaka Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuiona klipu yangu akatokea kumshawishi akanisaidia. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu wakuu wa mikoa wengi sana wameiona ile klipu, lakini hasasa Makonda sio ndugu yangu, lakini ametokea kuguswa na ile klipu. Ni jambo namshukuru Mungu sana. La pili, namshukuru Mungu nilipofika shuleni nilipokelewa vizuri, walimu walinifundisha jinsi ya kukaa chuoni, sheria za chuoni, na niliwatii na nawashukuru sana. Namshukuru Mungu pia kwa sababu hata sasa hivi stage ndofikia na kipindi nilivyokuwa mtaani ni tofauti kabisa. Kwa sababu sasa hivi ni kuna baadhi ya vitu ambavyo sivielewi kichwani navitoa, na kuna ambavyo vile nafundishwa naviweka kichwani. Yaani vile ambavyo ni ujinga ujinga navitoa, naweka vile ambavyo vinanisaidia kwenye future yangu baadaye. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Obama alikuwa yuko mtaani na ambaye ameenda college, ameenda chuo, ameenda shule ni tofauti kabisa. Utofauti huo uko wapi? Ni kitu gani kinatuambia huyu Obama yuko tofauti?
Kwa sababu mwanzo nilivyokuwa mtaani na sasa hivi yani kidogo sasa hivi nimependeza. Kwa sababu ulifikia hadi hatua kula sili kwa wakati na kula mara moja mara mbili. Na baada ya kwenda chuo nikawa najisikia ile hali fulani, mbona kumbe hata mimi naweza nikabadilika kama watoto wengine hivyo. Lakini sasa utofauti wangu mimi nikiwa mtaani najiona kama ni ndo nishamaliza kila kitu, ndo nishakuwa mpaka nafikia hatua kujitegemea. Lakini baada ya kwenda shule VETA nikajua bado mimi umri wangu haufai yani kujitegemea. Ndio, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yani namshukuru Mungu kwa kunipa upeo wa kulelewa hilo mapema. Ndio.
Kipindi kile klipu yako ilivyomfikia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na kuagiza watu wakukutanishe naye ili aweze kumsaidia, kwa mara ya kwanza kabisa ulivyoambiwa video yako imemgusa Paul Christian Makonda na anahitaji kukusaidia, ulijisikiaje?
Yaani nilijisikia furaha. Yaani furaha isiyokuwa na kifani. Yaani nilikuwa najisikia furaha sana isiyokuwa na kifani, ila nilikuja kutambua tu yani kama mtu anakupeleka. Kwanza nilifurahi. Nilifurahi kabisa, nilifurahi.
Na nikasema hivi, nikawapa kabisa, nikamwomba na Mungu kabisa nisaidie. Huko niendapo nitakapopelekwa kusoma nisiwe mtu wa kona kona, na nilimwomba Mungu aniepushe na zile kampani za mtaani. Lakini nashukuru Mungu amenisaidia. Sasa hivi siwazi marafiki, naweza kutafuta future yangu mbeleni. Na mimi hapa nilikuwa namwombea sana Mheshimiwa Paul Makonda azidi kuishi miaka mingi. Kwa sababu isingekuwa yeye sasa hivi mimi nisingefika mahali hapa.
Mwanzoni kabisa kipindi kile nakumbuka tulikurekodigi, ulikuwa ni miongoni mwa watoto wa mtaani ambao walikuwa wanakaa pale stendi kubwa na Fidovato aliwaleteaga chakula kipindi kile, lakini ukaja kuhama kutoka Arusha ukaenda Dar. Kule Dar nako ukawa unaishi mazingira yale yale. Hivi ni kwa nini ulitoka Arusha na kuamua kwenda Dar?
Kwa sababu yani mimi nilijua yani mume unajua hapa mimi nilipo, hata nilivyokuwa mtaani Arusha nilikuwa namuomba Mungu sana nijue ninachokifanya na nijue ninachokitafuta. Lakini Mungu amenisaidia, nimejua ninachokitafuta na ninachotakiwa kukifanya. Nikaona sasa, kwa sababu nikikaa hapa Arusha nilikuwa naona kama ni imani yangu yani haiendi, haiko sawa. Yaani imani yangu siamini kama nitaweza nikabadilika nikiwa hapa Arusha. Ila nilipofika Dar, kwa sababu nilikuwa sina marafiki wale wa mkono mrefu hivi na hivi, bali nikawa na marafiki wapya. Tukawa tunafundishana jinsi ya kuishi hivyo. Lakini sasa kwa sasa hivi, yani najiona ni mtu wa tofauti sana.
Kipindi ukiwa mtaani, ni tukio gani lilishawahi kukukuta ambalo lilikuwa hatari na tukio hilo Obama hawezi kulisahau kabisa kwenye maisha yake?
Mimi nakumbuka kipindi nakaa hapa stendi ya Arusha, kipindi vibanda vya makaburini stendi kubwa vijavunjwa, nilikuwa nachukuliwa na mabraza wakubwa wananipeleka nikakabe, na nikikataa, yani sio mimi tu, tulikuwa wengi, tukikataa tunapigwa. Umeona, braza anasema ni madharau. Lakini sasa ni ile yani kwa ile jinsi nilivyokuwa nakaa hapa Arusha na lazimishwa kwenda kukaba na nini na nini, nikaona haina ulazima kukaa hapa, hata kama ni mkoa wangu nimezaliwa hapa, bora nikatafute maisha yangu mbele, kwa sababu unaweza ukatoka hapa hujui hili wala lile, ukaenda Dar Mwanza, huwezi jua kwenda utajiri ndio unaenda upatia huko. Ni jambo yani nilimuomba Mungu sana nifanikiwe tu kutoka hapa, nipate rafiki ambaye anapajua kule, niende naye ili nijue pa kufikia naishije hivi na hivi.
Wakati unatoka Arusha unaenda Dar, ulikusanya nauli au ulidandia basi, ulipata lift? Ulisafiri safirije kutoka Arusha mpaka kufika Dar? Kuna kaumbali fulani, hata kama ni usafiri basi lazima kuna kiasi fulani cha fedha kinahitajika.
Mimi hapa hivi nilikuwa na huyo rafiki yangu, ni mtu mzima tu, ni mtu na familia yake, anaitwa Saidi, ni agent wa Osaka, Osaka Classic. Yule baba alikuwa ananipenda sana kwa sababu alikuwa ananiambia usifanye hivi, sifanye, usichukue cha mtu, usichukue cha mtu. Hadi wakati mwingine ananiita sana nikapakie parcel kwenye gari zake. Umeona? Sasa yule mzee kuna wakati ulifikia nikamwambia nataka kwenda Dar es Salaam na mimi hapa hivi sina ndugu ninayemfuata kule. Umeona? Sina ndugu ninayemfuata kule. Kwa hiyo nilivyomwambia sina ndugu wa kumfuata kule, akaniuliza naenda kufanyaje? Nikamwambiaje? Naenda kutafuta maisha yangu ili na mimi nije nisaidie wadogo zangu. Akaniambia uko serious na una uhakika uko unapoenda utafika sehemu salama? Nikamwambia ndio, kwa sababu mpaka nafikia hatua kwenda kujitafuta nisaidie ndugu zangu, kuna kauelewa nao. Akaniambia una shilingi ngapi? Nikamwambia na shilingi 5,000. Umeona? Akaniambia toa 15,000 tuende. Tuko mimi niko na rafiki yangu, tulikuwa watatu. Yule mmoja naye akatoa 10,000, mimi nikatoa 15,000. Tukaondoka watu watatu. Tukaenda hadi Dar es Salaam, na nilipofika chakula kila kitu njiani alikuwa anagharamikia yule agent. Tulivyofika kule nikawa naishi na, yani nimekutana tu na marafiki zangu wageni, nikawa naishi nao na maisha yakawa yanaenda. Ndio.
Baada ya kupata msaada kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, familia ilijisikiaje, ndugu jamaa na marafiki?
Kuna baadhi ya ndugu zangu hawakujisikia vizuri, lakini kuna ndugu zangu walijisikia vizuri sana hadi kiasi cha kwamba nilifikia hadi hatua nilivyokuja likizo, nilivyoenda kukaa kwa dadangu kule chini, nikamwambia sister, kwa nini siochukua dogo zangu wale yule mlemavu pale ndani ukaja tukakaa naye huku? Akanambia hamna shida. Na nilienda nikawachukua dogo zangu wawili. Sasa hivi mama akabaki na watoto wawili, mdogo na mkubwa. Yaani duka bovu, yani kiukweli mtaani kwangu nilipokuwa nakaa na mama, watu walifurahi sana na watu wengine walinipa moyo wakaniambia endelea kupambana ili uje kumsaidia mama yako. Huyo au ni ndugu zako mwasaidie. Bado mama yako kumtoa kwenye hatua hii kwenda kwenye hatua nyingine. Ndio.
Okay, chuo kule ulikuwa unasoma kozi gani?
Welding.
Welding.
Yeah.
Kwa hiyo unajiona wapi sasa baada ya kumaliza kozi yako vizuri, ushapata vyeti, umekuwa muhitimu, tayari uko na utaalamu wako, uko na professional yako?
Tajisikia vizuri sana. Alafu nikishindana naomba Mungu anijalie uzima, ili nikishafanya hivyo vyote Mungu akinisaidia vizuri kabisa, nami niende mtaani nilipokuwa naishi mazingira yangu magumu, niweze kuwatoa vijana wawili kwenye yale mazingira ambayo mimi nikiwatoa wale vijana wawili kwenye yale mazingira, kwa sababu mheshimiwa aliniambia atanipa mashine au kama ni ofisi atanipa ofisi. Nikiweka kwenye ile ofisi yangu, kimuhimu tu uaminifu. Nikishamkata wale wawili nikiweka kwenye ofisi pale, wakifanya kazi wakaja na wenyewe wakafanikiwa wakawa na ofisi zao, wale na wenyewe watapata moyo, mbona mimi nilisaidiwa na mtu fulani, kwa nini na mimi siwatoa wawili kama alivyowatoa yeye? Na mimi kwa sababu tukisaidiana sisi kwa sisi tunajikuta tumeisha mtaani, kwa sababu hamna mtoto aliozaliwa mtaani. Mtaa uzae mtoto, kusema eti yule mtoto ni wa mtaani haizi kubadilika. Ndio maana kuna kauli unaambiwaje, humzaniaye ndiye kumbe siye, humzaniaye siye kumbe ndiye. Ndio hivyo.
Obama, kipindi hiki uko likizo. Wewe ni chalia Chuga. Sasa hapa Chuga bana, ni msanii gani ungependa labda tumpigie simu na kama ana muda tumuite hapa, pengine labda uonane naye, uongee naye kidogo?
Mimi ningependa kuonana na Brother Fido,
Sasa hivi nini unajua? Sasa hivi ni Chuga hiyo.
Tambo ukuchuka bombe ya bei rahisi unalala.
Tumeshazoea misana.
Tumeshazoea sana. Kila mtu mapya usichimbe mikwara. Kaskazini yatoka kifara.
Kaskazini ya toka kipara. Chuga hiyo.
kwa sababu hata na hivi yule brother, hata nikionana naye sasa hivi, kwa sababu mimi sio kwamba nataka hela, kwa sababu naweza kukutana naye akanipa future fulani na fulani, dogo ishi hivi na hivi, utaweza ukatu, kwa sababu hamna mtu atatoka huko alipotoka aje akushauri na sio ndugu yako. Ila yule anayekushauri, anayekupa moyo pambane, huyo ndo mtu wa kumng'ang'ania. Lakini sasa mimi ningependa sana nionane na Brother Fido.
Fido Vato amekuwa ni msanii ambaye anatoa hiti baada ya hiti. Wimbo gani kutoka kwake pengine labda uwaga Obama anausikiliza sana?
Napenda ule wimbo alokuwa anaimba yeye na Rayvanny, Chuga hiyo, kwa sababu yani ile nyimbo kwanza imenifundisha vitu vingi. Haiwezekani utoke hapa uende kwenye mkoa wa watu alafu uwe fara. Utakuwa strong mpambanaji. Hadi watu wenyewe, hadi mtu mwenyewe ukimwambia mimi nimetokea Arusha. Mimi kuna watu nikikutana nao sasa hivi nikamwambia nimetokea Arusha, wanasema kweli mdogo wangu Chuga hatoki fara. Yani ile nyimbo naipenda sana kwa sababu yani inanipa nguvu ya kupambana. Yani ile kutokuona aibu, yani ile kuona aibu inapotea. Najiona kama na mimi ni mtu katika watu.
Unaposikiliza Chuga hiyo, mbali na kukuhamasisha kupambana, kusoma sana pengine kama unavyosoma, ni kitu gani kingine ukisikilizaga Chuga hiyo uwaga inakujengea ndani yako au inakuletea taswira ingine ya tofauti?
Yani kitu kinachoniletea taswira tofauti, muonekano, yani kwanza ni ile nyimbo ilivyokuwa inaimbwa nini. Mimi kwanza wakati ile nyimbo inaimbwa mimi nilikuwepo, lakini sikuwa kule na nili ndani ndani kule. Mpaka wanaenda Ngarenaro nilikuwepo. Kwa ile nyimbo Ikawa inanipa nguvu kwamba kama huyu hapa hivi kwani Fido, najua Fido hajaanza kuimba na wasanii wakubwa, kaanza kuimba yeye kama yeye mpaka ikafikia stage fulani amepanda ngazi za juu. Kwa hiyo inanipa nguvu kwamba hata mimi nikiwa na hali yangu ya chini naweza nikafanya kitu na Mungu akaniinua.
Una ujumbe gani kwa Fido Vato ikiwa wewe ni miongoni mwa mtu ambaye alikushikaga pia mkono, pengine labda hiyo inaweza ikapelekea wakati mwingine kuwasaidia watoto wengine wa mitaani kama wewe?
Mimi naambia tu brother asikate tamaa, kwa sababu anapoenda mtaani kupelekea machali msaada kuna vitu vingi, yani kuna mambo mengi anakutana nayo, lakini mimi naomba tu nimuombe, yani vile vitendo anavyofanya machali visimvunje moyo wa kusaidia mtu. Aendelee kumsaidia mtu na Mungu atazidi kumbariki. Na mimi namwombea sana kwa Mungu azidi kuwa na huo moyo.
Kabla hatujampigia simu Fido tumsalimie, una ujumbe gani kwa watoto wengine ambao wako mitaani kule, pengine labda wanaweza wakakutana na video kama hii, lakini ni watoto wa mitaani kama ulivyokuwa na bado wanaingia katika matumizi ya vilevi, lakini pia wanafanya udokozi, una lipi la kuwaambia?
Mimi na kitu cha kuambia ninachoambia, kwa sababu hata mimi nilipotokea nimetokea street katika hali ya upambanaji, hali ya chini. Hamna, yani hata kama ni mzazi wako atakwambia usitumie hichi, utamwambia situmii, ila utaenda utajificha utatumia. Ujue ulichokifuata hapa duniani, hujaja kunywa pombe, hujaja kuvuta bangi, hujaja kula mirungi. Ndio utengeneze future yako baadaye, kwa sababu kama mimi hapa nilivyo na umri wangu, namuomba Mungu sana asije yani nikapata watoto wakaishi mazingira niloishi mimi. Yani jambo namuomba Mungu sana nisaidie, na hata story za kwamba nimetokea kwenye maisha fulani na fulani siwezi nikawapigia watoto wangu, na namuomba Mungu sana yani isitokee kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nawaambia tu vijana wenzangu, watoto wenzangu, tukatae ile roho ya kusukumwa na mtu.
Sasa Obama, ngoja tumpigie Fido simu tuone time yake pia kama ataweza kufika hapa. Ngoja tumpigie. Obama bana amesema ana hamu ya kuonana na Fido Vato. Sasa ngoja tumpigie Fido Vato kama atakuwa yuko na time, pia tumtumie location. Tutembelee hapa pia aje aonane na mwanae.
Kiswahili TV.
Fido Vato, habari za leo?
Salama, inakuwaje?
Sasa bana, nimekutana na kijana wako Obama leo katika pitapita zangu. Yule kijana ambao ulimsaidiaga kipindi kile alikuwa ni miongoni mwa wale watoto ambao uliwalishaga chakula stendi pale. Nimefanya naye kipindi kidogo, lakini pia akasema angefurahi sana kama angeonana na wewe kwa sababu wewe ni moja ya mtu ambaye pia ulimsaidiaga na nyimbo zako zinamfundisha maisha halisi. Sasa utakuwa na time tukutumia location, labda uje uonane na kijana wako kidogo.
Kwa wapi?
Tuko taoni Arusha mjini.
Wapi?
Ngoja tukutumia location.
Haya.
Haya. E bana, baada ya kumpigia Fido Vato simu, mzee wa Chuga hiyo, ni moja kati ya rapa ambaye anaiti ambayo imefanya mapinduzi sana kwenye mziki wa Arusha. Tumempigia simu hapa mtoto Obama, kijana Obama alihitaji kuonana naye, ikiwa basi ni moja kati ya mtu ambaye miaka hiyo alimsaidiaga, lakini pia nyimbo zake Obama amesema zimekuwa zinampa ujasiri katika masomo yake, lakini katika zile harakati za kupambana kitaa. Sasa Fido Vato amefika, tupo naye hapa atueleze kidogo pia leo anaonana tena na Obama baada ya muda mrefu. Kipindi kile Obama alikuwa mdogo sana. Anajisikiaje leo? Bana Fido Vato, mambo vipi?
Fresh sana, ni vipi?
Mungu ni mwema, tunashukuru. Pia imependeza sana kuonana na Obama leo. Unajisikiaje kuonana na mdogo wako, kijana wako, unaweza tukasema mtoto wako kabisa?
Ni fresh sana kumuona akiwa kwenye hali nzuri, si unajua? Kwa sababu last time nilimuona alikuwa street, nilikuwa nimempelekea chakula.
Kipindi hiyo zamani sana. Mara kibao nilikuwa namkuta street. Kwa hiyo napomkuta kwenye hali hii nafurahi sana. Kwanza big up sana kwa Mheshimiwa Makonda, si unajua ndo ameshughulikia hili swala kumwezesha kijana. Sasa hivi unamuona ni kijana kweli na ametoka likizo sasa hivi yuko Arusha. Kwa hiyo kama hivyo ndio umenipigia ukaniambia uko naye ulimpigia. Kwa hiyo na mimi nimefurahi kumuona kwenye hali hii. Kwa hiyo tunapenda pia hapa kama kuna wadhamini wengine wafanye mambo kama hayo kama mheshimiwa aliyofanya, wasaidie pia vijana wengine.
Hivi kipindi kile ni kitu gani kilikugusaga mpaka ukaona haitoshi mimi kula chakula kizuri na familia yangu na ndugu zangu, lakini hata wale wanaoishi mitaani basi nao wanahitaji nifanye kitu kwa ajili yao, na ulivyofanya ni kitu ambacho kiliandika historia kwenye moyo wa Obama mpaka leo hawezi kukisahau.
Nadhani sio kwamba ni siku ile tu kwamba tunawafanyia watoto hao, kina Obama wenyewe wanajua si ni machizi ambao tuko muda wote, labda sio siku ile, siku ile labda wewe ndio ulikuwepo ukaona vile. Kwa hiyo ziko tu siku kibao watu wanasaidiwa, watoto wengi tu. Na Obama pia akiwa pamoja hao. Kwa hiyo hatuwasaidii labda ile siku moja moja, sikio tukipita tukiwaona, kwa sababu ni wadogo zetu, tulichonacho tunashare nao. Yeah.
Pengine labda umepanga kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile kwa wakati mwingine, kwa sababu pia watoto wa mitaani wanahitaji kidogo kupata upendo kama wanaopata watoto ambao wanaishi na wazazi wao majumbani.
Mungu akibariki mambo, unajua tunapanga ni mambo ni mengi sana. Pia hilo swala la kusaidia watoto lipo, lakini capital pia ikikaa vizuri itapendeza, tutawasaidia vizuri. Mziki pia ukilipa vizuri, tunaweza kufanya mambo mengi zaidi hata tunayofanya, kuwalisha labda vitu vingi tu ambavyo sasa hivi ongea vyote hapa.
Watoto wa mitaani wanasema pia kuna ongezeko fulani ambalo linakuwa linaongezeka mara kwa mara. Fidovato, unahisi labda ni kitu gani ambacho wasanii, serikali pamoja na Watanzania wanaweza wakakifanya kuhakikisha kuwa ili wimbi la watoto wa mtaani linapungua, lakini wale waliopo pia wanapewa huduma nzuri na wanaishi kama wengine?
Tungependa pia zifunguliwe sehemu za government, za vituo vya watoto ambavyo vinaweza kuwafundisha vitu ambavyo kama vituo hivyo vingeweza kufundisha kusoma, yani kama technical college vile, lakini iwe inachukua watoto wa mtaani. Lakini kusema kuwamaliza hatuwezi, kutokana tuko bado Afrika, maisha ni magumu. Kwa madada kila siku kwa mtaani wanazaa watoto wadogo wanaitwa mamama. Kwa hiyo swala hilo kulimaliza hatuwezi kulimaliza tu kule kwa papa. Kwa hiyo zitapofunguliwa zile organization nyingi ambazo zinafundisha pia miradi na jinsi ya kufanya kazi, furniture, garage, nini, na ifundishe watoto pia rasilimali zetu zilizokuwa nazo, jinsi ya kuchimba Tanzanite, kuchimba magoli, yani tupate vyuo kama hivyo vya watoto wa mtaani, vitasaidia sana pia.
Sasa umekutana na mdogo wako, una ujumbe gani? Amekuja likizo kama kaka, una lipi la kumwambia? Ni mwanafunzi, yuko masomoni, we anaweza pia.
Obama unajua ni mchali smart sana huyo. Sio kila mtoto unayemuona mtaani labda ukajua sio smart. Kwa hiyo ana dream zake na amesikiliza kuweza kusaidiwa, ameenda shule. Kijana mwingine unaweza ukamchukua hivyo afu akatoroka shule. Pia mimi nishafanya kibao hivyo. Mambo ya Mungu labda yakusaidia ukatoroka shule, lakini pia atulaumu, hatukati tamaa, sababu hii ndio dunia. Kwa hiyo nafurahi sana kuona kwamba ameendeleza, amefuata alichoambiwa na mkuu, amefuata dream yake, anajifunza sasa hivi yuko VETA, amerudi kilikizo. Nimefurahi sana kumuona kwenye hali hii, na yeye pia atakuwa amefurahi kuniona kutokana na napenda muziki wangu. Kwa hiyo basi furaha ndio kitu kinachotakiwa.
Obama, unajisikiaje baada ya brother kuja kukuona?
Najisikia vizuri. Ndio.
Ni kitu gani ambacho ulitamani pengine labda kumwambiaga kipindi hicho, Haujakutana naye tena, umeenda da, umerudi masomoni. Sasa huyu hapa umekutana naye, kama kuna kitu labda ungetamani kumwambia, muda ndio huu.
Mimi nilikuwa nataka tu nimuombe kwa Mungu, yani azidi kuwa na huo moyo wa upendeleo, kwa sababu sio watu wote wanaekuwa mitaani huko wanakuja eti wanasema leo ngoja nikale na machalio wa street. Hivyo yani kama nilivyokuambia, watu wanakudharau, wanaona uchali hata nikimweka hapa na simu yangu dakika 5 nakimbia nayo, lakini hamna. Ila sasa mimi namuombea sana kwa Mungu azidi kuwa na huo moyo na Mungu azidi kumtangulia kwenye kila kazi anayofanya. Mungu atambariki.
Kuhusiana na mziki wake, una lipi la kumwambia?
Mimi naombea tu apambane kwa sababu ni bra zangu na nyimbo zake nyingi kwanza zinanipa moyo wa kupambana. Na mimi kujiona kwamba mimi sio hali ya chini sana, naweza nikafanya kitu fulani na mimi nikazidi kufanikiwa. Ndio.
Bwana, mimi nimemaliza exclusive na Fidovato pamoja na mdogo wake Obama. Tulikuwa na moment nzuri sana ambayo ilikutana na Obama, tukaanza kufanya kipindi, lakini pia tukampigia kaka mkubwa Fidovato naye tukamtumia location, amefika eneo la tukio. Bana, nikuambie endelea kutazama Kiswahili TV. Jina langu mimi naitwa Deco B, ili uendelee kupata pia stories zingine mbalimbali.